Okay, ebana, what's poppy, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna habari kubwa kwa hivi sasa. Habari ya mjini ni Simba Queens. Baada ya Simba Queens kuingia katika michuano ya klabu bingwa kwa upande wa wanawake, na wameweza kujitahidi kwa hatua waliofikia kwa ushindani wao kwa mara yao ya kwanza. By the way, tumewaona wameingia katika hatua ya makundi huku wakichukua taji la CECAFA wakiwashinda vilabu mbalimbali kwa upande wa CECAFA. Wameingia katika michuano ya klabu bingwa na walimaliza katika kundi kama mshindi wa nafasi ya pili, na baada ya hapo wakacheza nusu fainali ya klabu bingwa, walikutana na Mamelodi Sundowns na kufungwa goli moja. Baada ya hapo Simba Queens amecheza kugombania mshindi wa tatu na Bayelsa Queens ya nchini Zambia na wakifanikiwa kufungwa goli moja, hatimaye kukosa hata nafasi ya tatu. By the way, Simba Queens wameonyesha kuwa wao ni washindani, wao ni wapambanaji kwa uwezo walioonyesha katika michuano hii, na ikiwa ni mara yao ya kwanza wamecheza mpira kwa kiwango kikubwa sana. Wamekuwa na exposure hali ya juu, upambanaji wa hali ya juu, spirit yao, fighting spirit yao imekuwa kubwa, na wameonyesha njia kuwa msimu ujao wanaweza kaleta chachu katika michuano hii. Mamelodi mwenyewe ambaye ni bingwa mtetezi aliwafunga Simba Queens kwa shida sana ya. Kwa hiyo Simba Queens wameonyesha kuwa ni wana timu ya tofauti ikiwa ni mara yao ya kwanza katika michuano hii, na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewapongeza vijana hao huku akisema kuwa kufanikiwa. By the way, kitu kilichomvutia hata rais wetu Mama Samia kwa kutweet katika mtandao wa Twitter pamoja na Instagram, akiwapongeza vijana hao wa Simba Queens kwa kuweza kuandika historia katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kushika nafasi ya nne katika michuano hiyo. Pia akamalizia kwa kutep na kusema kwamba anaamini watajipanga vizuri zaidi katika michuano hiyo na amewatakia kila laheri. Kwa hiyo sio jambo dogo mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapongeza vijana hao kwa jitihada aliyokuwa nayo kwa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewavutia Watanzania wengi hata na sio Watanzania. Hayo ndo alikuwa machache mwana michezo mwenzangu nimekuletea, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment. Fs Sports, karibu sana.